Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Kenya imethibitisha kisa cha pili cha ugonjwa wa Mpox. Kulingana na Wizara ya Afya, mgonjwa huyo ni mwanamume mwenye umri wa makamo aliyeingia nchini kupitia kituo cha mpakani cha Malaba katika kaunti ya Busia. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa ameuhakikishia umma kwamba ugonjwa huo tayari umetengwa katika moja ya vituo vya afya vya serikali katika kaunti ya Busia. Barasa alitoa wito wa kuzingatiwa zaidi kwa miongozo ya afya ili kudhibiti kuenea zaidi kwa ugonjwa huo.
Hiki ni kisa cha pili cha ugonjwa wa Mpox kuthibitishwa humo nchini tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza mnamo tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu. Kisa hicho ni cha mwanamume mmoja, dereva wa lori, aliyejiwasilisha kwenye kituo cha afya cha kupima ugonjwa huu kwenye kituo cha mpakani cha Malaba, kaunti ya Busia. Mgonjwa huyo alisema kuwa alihisi dalili za ugonjwa huo pamoja na kueleza safari zake hadi kwenye kitovu cha ugonjwa huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amesema mgonjwa huyo tayari ametengwa na kuzuiliwa katika mojawapo ya vituo vya afya katika kaunti ya Busia. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, watu 28 walioripotiwa katika kisa cha maambukizi ya kwanza waliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya matibabu, kwani wamekamilisha siku 21 za kipindi cha kufuatiliwa bila kuonyesha dalili nyingine za ugonjwa huo. Katika sampuli 42 zilizowasilishwa kwenye maabara kwa uchunguzi wa ugonjwa wa Mpox, sampuli 40 hazikuonyesha maambukizi hayo. Hadi kufikia sasa serikali imewachunguza jumla ya wasafiri 426,438 kwenye vituo vya mipaka ya kuingia humo nchini. Wizara ya Afya imependekeza kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji yanayotiririka ama matumizi ya viyeyushi mikono, yani sanitizer. Uzingatiaji bora usafi na kuepuka kutangamana na watu wanaonyesha dalili za ugonjwa huo. Pia jiepushe kutumia vifaa vya kibinafsi na mtu kama vile taulo, vyombo vya jikoni au mavazi. Fauka ya hayo, iwapo wewe au mtu unayemjua anaonyesha dalili za ugonjwa huo ama ametangamana na mtu mwenye ugonjwa huo, tembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe ili upate kuchunguzwa na madaktari wenye utaalamu. Tahadhari inafaa kuchukuliwa kwa wale walio karibu na wanyama na kuepuka kula nyama ambayo haijakaguliwa na vilevile nyama ya wanyamapori. Kwa habari zaidi unaweza kuwasiliana na Wizara ya Afya kupitia nambari 719 254 729 471 414 au 254 732 35 35 35. Sarafina Robi, Darubini.